Good afternoon. It's afternoon right now, but it's a bit cold huku kwetu. Kuna baridi, kuna baridi, you guys. What? And hope you're doing good. Welcome to my channel. In case you're new here, make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video. Leave a comment. Niambieni tu hapo chini. How do you think? After watching this video. And you guys, kumekuwa na panda shuka. Tuliacha Freddy amepoisoniwa and not kupoisoniwa, amebewitchiwa na yule mwanamke. Kumbe the person behind all this. Je, mko karibu, mko ready kuambiwa ni nani? Are you ready to know? Who is behind everything that is happening to Frederick? Are you ready? Are you ready to know the person mwenye amekuwa akituma Freddy apitie all this zenye amekuwa akipitia? Imefichuka and it's live, eh? You guys, right now tumeweza kuupdateiwa situation ya Freddy right now, yenye amekuwa akipitia, na tumeweza kuonyeshwa situation yake saa hii venye yako saa hii. Na let me tell you guys, usiwahi ona kama witch ni kitu cha kawaida ama ni kitu rahisi. 'Cause according to the situation Freddy yako haezi kula, haezi fanya anything, na Senior Dave alihave kumfungia kwake ndo asitoke, ndo asihepe, 'cause zake zinaweza muonyesha atoke aende. Senior Dave anaweza mpata wapi? It's a bit hard. It's a bit hard for Senior Dave and also for Frederick himself. Na unaona kitendo yenye wamefanya saa hii ndo wangefanya a way back before waende kwa mission. Wangechukua Appostle Joshua waende na yeye, 'cause yeye angeona chenye hawangeona. This is where the mistake came. Hapa ndipo mistake ilikujia. Hawakutafuta mtu wa Mungu waende na yeye, 'cause niliwaambia huyu mwanamke simwamini. Nilikuwa nimewaambia kitu kama hiyo, simwamini. And that's why hata wakienda nilikuwa namwambia aki, kwa nini walikuwa wanamfuatafuata? Don't you think there's something she did to them? Ndo akawafuata, akamfuatafuata. Anyway guys, option yenye wamechukua saa hii ya kuenda na Appostle ndo kitu yenye wangeshaifanya kitambo. Wangeshaifanya. Wangeenda na Appostle, waende kwa mission, ndo at least chenye hawaoni awaone. 'Cause you know mission haitakai kwenda tu hivyo venye mtu anafikiria. You need to get someone who is spiritually able, ama mwenye spirits zake ziko way high than you, ndo hata usipate majaribu, hata usipate vituko zenye zimekuwa zikifanyika. You guys, vituko ziko hii dunia. Hii dunia vituko ziko, vituko ziko sana. We Senior Dave sahii ndo ako na hard time, ako na hard time. Alihave kumpeleka kwake, alihave kupeleka Freddy kwake na akamfungia ndo asiende, 'cause angetoroka. Uliona venye situation yenye walikuwa nayo huko kabla watokee waende kwa gari. It was a hardest moment kwa Senior Dave. And let me tell you, Senior Dave kwenda na Appostle sahii, hivyo ndivyo wangeshaifanya. Wangeenda na yeye kwa huyu mzee mwenye walikuwa naenda kwao, wangeenda na Appostle. Haingekuwa hard kama venye saa hii iko, you guys.
Na alijaribu kuadvisiwa na Amanya, akajaribu kuambiwa usiende peke yako, msiende peke yenu. Amanya alijaribu kumwambia kabisa, na niliona hiyo video. Amanya alijaribu kumwambia Senior Dave, get someone spiritual, get someone who is able to see, get someone like Pastor Nancy, Apostle Joshua, muende na yeye. Lakini Senior Dave sahi sasa ndo nimeona kwa comment section watu wanamwambia, oh, usikiagi, uliambiwa, haukusikia. Sasa angalia sasa situation ya DCI Fred. Sahi sasa ndo watu wameona chenye Amanya alikuwa anasema. Sahi ndo sasa wanajaribu kuconnect whatever Amanya told them and whatever they are seeing right now. Sahi ndo wanajaribu kuconnect hizo vitu mbili. 'Cause waliona, oh, Amanya hizo ni zako nini? There is a difference between apostle and a DCI. You know, there is difference between apostle na DCI. That's why kuna vitu zingine tunafaa kukuwa tunaangalia sana. Before ufanye kitu, just get some advice. Look for someone to advise you. Sasa hivyo ndivyo Senior Dave hakufanya. 'Cause ninajua mafans, hata mafans wao wenyewe wangemuadvise, wamwambie chukua Appostle, 'cause si eti ako mbali, eh? Ako tu around. Chukua Appostle uende na yeye, muende kwa mission. Sa 'cause hakuomba advice kwa mtu, hakuambiwa chochote. By the way, hata mtu huwatch tu, hata watu venye wanasema. Mtu anaangaliaga chenye watu wanasema kwa grao. Kuko aje? Watu wanasema aje? Ni nini kinaendelea? Let me watch and see how people are thinking about me. But Senior Dave sidhani kama aliwahi watch. Sidhani kama aliwahi watch whatever people are saying, whatever fans are saying. I don't know whether kama anaendaga through kwa comments aambiwe vitu zingine. 'Cause ninajua tu kuna fan alisema. Ninajua tu. By the way, I go through some comments kwa video za Senior Dave and at least I get something from them. This is whatever Senior Dave didn't see. Hakuona. Ama maybe alipass through lakini hakuangalia all comments. 'Cause I know there is someone, a fan out there. I know there was someone somewhere alimuadvise achukue Appostle. Sasa saa hii ndo anaona chenye alikuwa anaambiwa. Na kama hakukuwa amewatch hiyo, na kama hakukuwa amego through comments, 'cause fans wanakuwa very right. By the way, ni kama venye unakuwa na kazi. Customer anakuambia hii na hii na hii. Customer is always right. So fan is always right. Mark my words. Alifaa kuangalia. Hata sio kuangalia tu. Kuna watu kama kina Amanya, kuna Peter 254, kuna Uncle Simeon, kuna yani wengi. Ninajua tu kuna mtu tu alitaja. Especially Amanya alisema. Yes, Amanya alisema. Alimwambia. Lakini Senior Dave hakusikia. Wakatoka wakaenda na Freddy na cameraman wake. Wakaenda. Sasa this is what they found. Amanya alikuwa ameona kitu kama hiyo. Hata mi mwenyewe ni venye sikufanya video, but I saw someone commenting that. I saw. Anyway guys, if you are there, you have watched my video, make sure you subscribe, like the video, leave a comment. Ebu niambieni tu hapo chini. Ama mkimbie pia kwa comment section ya Senior Dave. Mcomment hapo chini, tulikuwa tumekuambia hukusikia. Si eti tunamchukia, ni kumwambia tu ukweli.
Anyway guys, thank you guys for watching. Until next time, I have to say bye bye. Nasikia baridi. Eish.